We kijana, unaona wenzako wanabeti wamepata shilingi 10,000 na wewe unaenda kubeti, una shida gani? Kwa Yesu tunaenda kwa imani, hakuna kubeti. Kubeti unabahatisha, kwa Yesu unaenda kwa imani. Haleluya! Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Ndio maana hata ukibeti huwezi kutumia kula, hizo pesa haziwezi kufanya kazi sawa sawa, zinapotea kama zilivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa ufanye kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapita kwenye mazingira ambayo sio mepesi sana ulimwengu, unahitaji kuelewa. Unaweza ukasema, lakini sasa hujaona watu wakipata mahali pagumu sana wanalaumu serikali. Kamuuliza Isaka, naye alikuwa anaenda kwenye serikali yake. Mungu kambana, hajafika kwa Abimeleki, ndio alikuwa rais wa nchi. Haongei naye kitu anachoenda kuzungumza na rais, anachomwambia tu, najua unataka kwenda Misri, usishuke Misri. Sikwambii kuzungumza na kufuatilia vitu na serikali usifanye, nategemea, kwa sababu kazi ya serikali ni kazi ya serikali. Lakini mimi nataka nikusemeshe, kuna mahali ambapo serikali haiwezi kufanya kila kitu, na saa nyingine hata wakitaka kufanya wataweka kwenye mipango labda ya muda mrefu, lakini wewe unataka kuvuka saa hii. Unahitaji kuwa na Mungu wako ndani yako ambaye atakusaidia. Mungu apishie mbali. Waingereza wanasema God forbid. Umewahi kufikiria nchi ambazo hazina serikali, wananchi wanaishije? Wanaenda kupeleka mashtaka wapi? Ndio maana anasema Mungu apishie mbali, tusiangukie hapo. Lakini tumeona nchi za namna hiyo, na uchumi unaendelea na watu wanaishi na shule ziko na hakuna serikali. Raba korosha. Unahitaji kuelewa hiki kitu, kitakusaidia vizuri. Mimi nakudokezea tu vitu vichache ambavyo Mungu atakuwa anakusaidia upite mahali. Hayo si masuala mepesi. Haya si masuala mepesi. Nilizungumza mahali pengine, sasa sikumbuki ni wapi. Labda mara moja mara mbili labda. Hakuna kitu kilichonisumbua kama Mungu kunizuia nilipokuwa Ulaya nikihubiri nisiombe sadaka kwa wazungu kwa ajili ya huduma. Kilinisumbua kweli, kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanaenda wanapewa msaada pale, wanapewa msaada pale, wanapewa msaada pale, wanapewa msaada pale, wenyewe wanarudi kwenye na magari, wengine na makontena, wengine na nini. Kwa na mimi nilipopata mialiko nimeshatengeneza hapo, ndaenda kuhubiri sehemu 5, 6, 7. Kwa hiyo unazipigia na bajeti. Lakini Mungu akaniambia no, usichukue hela yao. Mpaka mchungaji mmoja mzungu, tumetoka kwenye mkutano, nimeeleza kitu Mungu anachofanya nyumbani. Tena wakati ndio tunaanza tu kule mwanzoni, sio kama namna hii. Tunarudi nyumbani kwake, ananiambia, Mwakasege, nikuulize swali. Naambia uliza. Anasema, kwa nini umeondoka bila kuwaambia wale watu wachangie huduma? Unafanya vitu vingi sana kule kwenu. Hawa jamaa wana hela bwana, wangekuchangia. Nikamtizama yule mzungu, nikaambia Mungu mwenye kazi yake hajanipa kibali. Sidhani kama alinielewa. Alinyamaza kimya. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Sasa sikia kitu Mungu alinisemesha mwanzoni hapo hapo, lakini usijaribu kuiga. Aliniambia hivi, hatujaanza hata hizi semina, hatujaanza. Unasubiri ualikwe pale, unaenda, unaenda pale, unaenda pale. Unaona? Ukiona miezi miwili hawajakualika unajipeleka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ninauliza tena siku nyingine, maana sasa najiandaa kurudi tena kuhubiri Ulaya, Mungu akanieleza kitu sitakuja sahau. Akaniambia, nitakuinua na kuinua huduma yako nchini. Sitataka kupokezana utukufu na mtu, na ninataka baraka za huduma yako zibaki nchini. Kwa sababu kwa mfano ni kitu rahisi sana kupata mtu mmoja tu akalipia gharama zote za hii semina, na kuna watu watasema huyu ni Bwana. No, kama amelipa peke yake amekunyang'anya kitu kikubwa sana. Ndio maana usije ukajidharau hata kama unatoa shilingi 200, shilingi 500 unapojenga kazi ya Bwana. Hiyo ina sauti kubwa sana mbele ya Bwana na kwenye maisha yako. Maana najua watu wanafurahia tu, akitokea mtu hapa anafurahia tu kwamba Bwana mimi nitalipa gharama zote hizo. Kwa mfano wewe fikiria atokee mtu hapa alafu amtafute mwenyekiti wa kamati, hebu niambie gharama za semina yako ni kiasi gani? Amweleze mamilioni yaliyoko ndani yake, alafu aseme okay, anaandika cheki hii hapa, alafu anasema watangazie watu wale waliotoa sadaka wanaotaka warudishiwe hela waje wachukue. Mimi nakwambia kuna watu watajipanga kuja kuchukua. Mimi nakwambia kuna watu watakaopanga kuchukua hela na wanashangilia, wanasema huyu ndio Bwana, huyu ndio Bwana. Hapana, amewanyang'anya shamba, amewanyang'anya mahali pa kupanda, amewanyang'anya sehemu ya upako ambao Mungu anaweka ndani ya hema. Alimwambia Musa, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa, mtachukua sadaka kwake. Kwa nini? Ili upako unaokuja kwenye hema ufuatilie huyo mtu mpaka kwenye shughuli zake. Kama ametoa kwenye duka, iende kwenye duka yake. Kwenye shamba lake, iende kwenye shamba lake. Kama ameambatanisha na familia, iende kwenye familia yake. Hallelujah! Hallelujah! Hakikuwa kitu chepesi kwetu, lakini tulitii cha Bwana. Tulitii cha Bwana. Na tunaona Mungu akitutunza mpaka leo na kazi yake kwa sadaka ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifuate mkumbo. Mungu akikwambia omba kwa wazungu, wewe omba tu. Usije ukajaribu kusimama kwenye imani yangu. Mimi nilisikia sauti ikinisemesha, tafuta ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rahisi sana kusema Mungu na upendeleo, mbona Mwakasege umemsaidia? Atakwambia nilisema nawe, wewe nimekuambia kitu gani? La mwisho, la mwisho. Eneo la nne la mwisho. Weka akiba kinyakati. Weka akiba kinyakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaandika hilo la nne, kuna mfano mmoja nisinyamaze kwenye hili eneo la tatu, jinsi ambavyo Mungu anaweza akakusaidia kwenye nyakati zako kusikia sauti yake. Ukisoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 5, ile ni bado tuko kwenye hii ya 3. Kuna kitu nataka nikuongezea hapo. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 18 inazungumza habari za Yesu kuwakuta wakina Petro saa hiyo kabla hawajawa wanafunzi wake, wamevua usiku kucha hawajapata samaki. Alipofika pale akakuta wanaosha nyavu. Alafu akaomba ile boti wampeleke ndani aitumie kwa ajili ya neno. Petro akamsukuma ndani akahubiri. Alafu akawauliza juu walichopata na ambacho hawakupata. Alimwambia, shusha nyavu zako. Angalia alichojibu, tumehangaika usiku kucha hatujapata, lakini kwa sababu ya neno lako tashusha nyavu. Aliposhusha nyavu asubuhi asubuhi, waliposhusha nyavu, samaki wengi sana wakaja kiasi ambacho wakaita na boti zingine. Na unaona Mungu akijifunua pale na wale watu Petro akisema ondoka kwangu mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia nitaenda kukufanya kuwa mvuvi wa watu.
Okay, kitu ninachotaka kukwambia, daka vizuri. Mungu anapofuatilia kusudi lake na mapenzi yake, hajali nyakati za kawaida unazopitia na wengine wanazopitia. Kwa sababu kwa nyakati za kawaida huwezi kwenda kuvua asubuhi, tena mahali ambapo sio kilindini ndani sana. Wanaenda usiku, wanaweka taa, alafu samaki wanatoka. Mwanga ukishakuwa mwingi, samaki wanaenda chini. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia shusha nyavu wakati hawajavuna kwenye kipindi walichokuwa wanatakiwa kupata, alikuwa anawaambia teremsha mupate msaada wa kiuchumi katika mazingira ambayo ya kawaida yameshapita. Ninakueleza kwa makusudi kwa sababu saa nyingine Mungu atakusemesha, mazingira ya kawaida yanakataa, lakini umesikia sauti, una uhakika ni Mungu kakusemesha. Usiende kwa kubahatisha, maana hata shetani anaweza kukusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kitu alichofanya, asema lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Mungu alikuwa anamuonyesha ya kwamba nina kusudi na wewe. Mungu hakuwa na shida na yule jamaa kupata samaki. Alikuwa na shida ya yule jamaa Mungu ajifunue, amuone ndani ya moyo wake, ili ampeleke na kumuita kwenye wito wake. Na ndio maana Mungu akiamua kukufuatilia mahali ulipo kwa sababu ya kusudi lake, uwe na uhakika sheria za kawaida anazipangua, taratibu za kawaida anazipangua, nyakati za kawaida anazipangua, ili akufikie wewe na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Jifunze hilo, litakusaidia. Ndio maana kama umeweka shughuli zako au biashara yako na kazi yako kama sehemu mojawapo ya Mungu kukutana na watu, haifungwi. Haifungwi. Nimesema haifungwi. Hallelujah. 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 Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni ya kwake hiyo. Kaiweka kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kusudi lake. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Kwa hiyo kama unafanya kitu cha uchumi, usifikirie kwanza juu ya kushiba kwako na kula kwako na kunywa kwako. Fikiria kwanza ufalme wa Mungu utanufaika namna gani kwa hicho kitu unachofanya. Ukienda nacho namna hiyo, Yesu anakuwa senior partner wa biashara yako. Anakuwa senior partner wa biashara yako. Atasimama mahali pale. Wale wanaologa biashara za wenzao ili wao wapate wateja, wakija kwako hawataweza kuloga, kwa sababu huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Rasa karaba koria saka. Wanajaribu kukuzoofisha, huwezi kuzoofika. Kwa nini? Umebarikiwa. Okay, twende hii ya mwisho, ya nne. Weka akiba kinyakati. Weka akiba kinyakati. Sijasema tu weka akiba, nasema weka akiba kinyakati. Akiba yoyote ina nyakati ndani. Kwa hiyo kama unaweka akiba na haujawaza kitu cha nyakati, hujamsikia Mungu akisema. Ni somo pana, lakini nataka nikuonyeshe tu vitu vichache. Wakati Mungu anazungumza na Farao kwa njia ya ndoto na Yusufu akapewa tafsiri, alimweleza juu ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Watumie miaka 7 ya shibe kutengeneza akiba ambayo wataitumia kwenye miaka 7 ya njaa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwenye sura ya 41 kitabu cha Mwanzo mstari wa 33 mpaka 36. Lakini unaona kitu cha ajabu sana. Alisema tafuta mtu, mweke mtu atakayesimamia huu mpango. Ukienda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11, inazungumza na mtu mvivu. Inasema, mvivu, nenda kajifunze kwa chungu. Chungu ni wadudu wadogo wadogo kama siafu, kama sisimizi.
Andiko yanasema hawana msimamizi, maana yake hawana kiongozi, lakini hukusanya chakula wakati wa kiangazi, wakati wa hari, ili wakitumia wakati wa baridi. Anasema naenda akajifunze kwake hekima ya kuweka akiba. Sasa unisikilize, yule ni mdudu. Kama anaweka chakula kwa ajili ya kipindi cha baridi, lazima anajua miezi ya baridi ni miwili au mitatu au moja, la sivyo atakuwa anabahatisha. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, kama anachukua chakula wakati wa kiangazi, ndio wakati wa mavuno, anakitunza kwa ajili ya kula kipindi cha baridi, inamaanisha amepewa kuwa na akili ya kujua baridi kwenye eneo la kwao ina miezi miwili au mitatu, la sivyo hawezi kuweka akiba ikamtosha. Sasa unisikilize, akiba ya kwa upande wa Farao, Mungu alimwambia weka kiongozi. Kwa hawa wadudu hakuna msimamizi. Kwa nini? Ili kama hakuna mtu anayekuhimiza kuweka akiba, Roho Mtakatifu aweze kukuhimiza ndani yako na uweze kufanya. Unaweka akiba kwa ajili ya kitu gani? Vile vitu ambavyo unajua unavihitaji mara kwa mara, weka akiba. Ndicho nachoweza kusema, na sio kitu chepesi. Weka akiba. Unatumia pesa mara kwa mara, weka akiba ya pesa. Unatumia unga mara kwa mara, weka akiba ya mahindi. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Mimi nasema hivi, weka akiba. Ndicho nilichoambiwa, weka akiba. Na naandika kitabu kwa haraka sana kwa sababu ya spidi ya hiki kitu, ili watu wajue namna ya kuweka akiba. Labda kitakuwa tayari mwezi ujao, lakini kitu ninachosikia moyoni sio kitu chepesi. Wale waliokuwa wanafuatilia huduma yetu toka zamani wanaelewa. Kuna miaka kadhaa ilipita kabla ya corona, nikaanza kufundisha, nazunguka nchi nzima, weka akiba, weka akiba, weka akiba. Nikawa nafundisha mpaka nikafundisha namna ya kutumia bahasha ili ujue namna ya kugawa pesa zako. Kwa sababu ukishasikia Mungu anasema weka akiba, maana yake anakusemesha juu ya matumizi yako ya pesa au matumizi yako ya vitu ulivyo navyo. Watu wengi sana hawaweki akiba kwa sababu wanapata kipato kila mwezi, lakini hawajui kuna siku kinaweza kukatika. Watu wengi sana hawaweki akiba ya mahindi kwa sababu wanajua yatakayoko sokoni. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, kwa nini unaweka akiba ya magunia mawili ya mkaa alafu unaweka debe moja la mahindi? Ni kwa sababu unajua upatikanaji wa mkaa unasumbua na unaweza ukapanda bei. Mahindi unaweza ukayafuatilia. Ni calculation ulizonazo. Kwa nini? Kwa sababu unafikiri na unaamua kufuatana na mazingira yaliyoko sasa. Akiba inaangalia miaka 7 inayokuja. Akiba inaangalia miaka 10 inayokuja, inaangalia miaka 3 inayokuja. Niliwaambia watu, weka akiba mpaka ya taasisi yako, weka akiba mpaka ya kampuni yako, weka akiba, weka akiba mpaka mataifa, mpaka serikali zinatakiwa ziweke akiba ya kutosha. Kwa sababu kuna hali ya uchumi inayokuja ambayo haijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua kwamba corona itakuja itakata kipato cha watu? Wengi imewakuta hawana hela, hata akiba hamna. Weke akiba kwa sababu una hela nyingi. Unaweka akiba kwa sababu unaona kesho yako pia ina umuhimu kama vile leo yako. Kwa hiyo pesa yako ya leo mnagawana na kesho. Ndio maana ya akiba. Uweke akiba kwa sababu una hela nyingi sana. Maandiko yanatuambia matajiri wajifunze kuweka akiba, uwe msingi wa maisha ya baadaye. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa tajiri hawekagi akiba. Anaamini tu kwamba mzunguko wa pesa utaendelea tu, utaendelea tu. Na ndio maana ukikatika anakuwa maskini kuliko alivyokuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ilikuwa kwenye kipato chake, haikuwa kwa Mungu aliye hai.
Mtu mwingine ambaye anapata shida sana kuweka akiba ni maskini. Anasema kwa sababu yeye ni maskini hawezi kuweka akiba. Weka kidogo kidogo. Weka kidogo kidogo. Hicho hicho kidogo kidogo unachopata, weka kidogo kidogo. Kama huwezi kuweka akiba ukiwa nacho kidogo, ukiwa nacho kingi pia huwezi kuweka akiba. Ni sawa sawa na mtu anasema mimi siwezi kutoa fungu la 10 bwana, unajua sina pesa nyingi. Ngoja Mungu akinipa kama 100,000 hivi, 10,000 nitampa. Anapata shilingi 1,000, atoi 100. Ngoja apate 100,000, hatoi. Kwa nini? Kwa sababu fikra zake hazijui kutoa fungu la 10. Swala la akiba sio swala la wingi wa pesa au upungufu wa pesa. Ni swala la kinyakati. Mungu anakusemesha kitu gani? Uanze kujipanga hatua kwa hatua. Kama umelazimika kula akiba yako, hakikisha unairudisha haraka. Na inapofika mahali pa namna hiyo inakuwa ngumu sana watu kufikiri. Lakini ndicho kitu tunachosikia. Jipange kwa Bwana. Bwana atakusaidia kuweka akiba kidogo kidogo. Na atakusaidia kujua wewe unahitaji akiba ya namna gani. Hatuwezi kufanana. Nilizungumza wakati ule, weka akiba. Niliwaambia mpaka makanisani, wekeni akiba, wachungaji wekeni akiba, wekeni akiba. Ilipotokea kipindi cha corona, na Mungu alikuwa ananiambia miaka miwili, miaka mitatu, miaka miwili, miaka mitatu. Sadaka zilikata. Na makanisa mengi sana yalipata shida. Lakini sio kwamba Mungu hakusema. Taasisi nyingi zilipata shida. Kwa ikabidi zisimamishe wafanyakazi wengine kwa sababu hazina hela. Ukimnyima mshahara mtu ambaye nyumbani kwake ana watu 10 wanamtegemea, uwe na uhakika hao watu 10 na wao umewanyima mshahara. Kama hao watu 10 wanategemea waende wakanunue mandazi asubuhi, unamnyima na yule wa mandazi pesa yake. Ndio maana unasikia uchumi unakosa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kila wakati ukisikia Mungu anakusemesha weka akiba, mpe swali la nyongeza la muda gani, ya aina gani, ili ujifunze kuweka akiba kinyakati. Funika macho yako. Wangapi hapa ambao uchumi wao haujatulia au unayumba na unataka Mungu aingilie kati? Nyosha mkono. Jesus, teremsha mkono. Nataka nitoe nafasi kwanza kwa watu ambao wanataka kuokoka. Wanataka kuokoka. Kwa sababu unapookoka unaingia kwenye nyakati za Bwana. Unaingia kwenye nyakati za Bwana. Funika macho yako. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai. Asante kwa nguvu zako na uaminifu wako na neema yako iliyo kuu. Watoto wako na watumishi wako, e Bwana, umetusemesha siku ya leo. Si maneno mepesi haya, lakini umetupa ufahamu mkubwa kwamba uchumi umefichwa na umefungwa kwenye nyakati. Tusaidie e Bwana, yale uliyotuandalia katika nyakati zilizoko na zinazokuja, tunakuhitaji ndani ya mioyo yetu upate kutusaidia. Nami naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye hajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Si kwamba hutamsaidia, utamsaidia, lakini msaada wake hautakuwa wa kudumu kama vile angekuwa na wewe ndani ya moyo wake na akakupa nafasi ukiwa ndani ya moyo wake. Maana sasa atakuwa anatembea kwenye nyakati za kiagano na msaada wa uchumi kiagano. Asante kwa uaminifu wako. Nguvu zako na uweza wako zimsaidia asije kukufuata tu kwa sababu ya msaada wa kiuchumi, lakini wewe ni Mungu uliye mwingi wa rehema. Hata Yakobo alipotaka ujifunue kwa ajili ya kumsaidia njiani na kumlinda na kumlisha, bado ulijifunua. E Mungu, aende ngazi ya hapo zaidi ya kukupenda wewe e Bwana kama ulivyo, Uchumi mzuri, uchumi mbaya, uhusiano wenu usiumbe. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Shetani, achia fikra za watu hawa na mioyo yao, wapate kusema ndio kwa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia roho zao, achia maamuzi yao, wapate kusema ndio kwa Yesu, waje kwa Yesu. Na wale ambao walikuwa wameokoka wakarudi nyuma, warudi kwa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi, na wewe ndiye ulipewa kazi ya kuhakikisha unaonyesha njia kwa ajili ya watu wanaokuja kwa Bwana. Asante jeshi la malaika mlioko pamoja nasi hapa kwa ajili ya kuvuna kila ambacho Mungu anakihitaji ndani ya ghala lake saa hii na nyakati hizi. Katika jina la Yesu Kristo, sifa na heshima ni za kwako Bwana. Hatuchukui hata tone la utukufu wako. Watu wako unawaita wewe, unawaokoa wewe, unawasaidia wewe. Wewe ndiye unayeishi ndani yao. Sisi e Bwana tunafanya kile ulichotutuma kufanya, waweze kukujua, waweze kukusikia, wafanye maamuzi. Wasaidie Bwana katika uamuzi huu muhimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukiwa tumefunika macho, unasema Mwakasege, nimekusikia, sijaokoka, nataka niokoke. Kuokoka si swala la dini na dini. Kuokoka ni swala la uhusiano wa moyo wako na umoyo wa Mungu katika Kristo Yesu. Atakuongoza mahali pa kupata malisho, lakini uwe na uhakika Mungu anachotafuta kwanza ni hali ya moyo wako. Unahama kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru. Popote pale ulipo unasema sijaokoka, nataka kuokoka leo, nyosha mkono. Asante, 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 mpaka kule nyuma. Usiogope, mpaka kule nyuma. Usiogope. Usiogope. Niliokoka nikiwa kijana, natamani ningeokoka ningekuwa mtoto, kwa sababu niliona kama nimechelewa hivi, lakini naamini alikuwa majira yake. Kila mtu aliyenyanyua mikono yake kwa ajili ya kuokoka, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Asante, simama tu, usiogope. Yesu alikufa msalabani wala hakuona aibu alipokuwa anapigwa kwa ajili yako. Nataka kutoa nafasi, nikiita tu watu hapo watakuja wengi. Nataka kutoa nafasi kwanza kwa wale wanaotaka kuokoka mara yao ya kwanza, wasonge hapa mbele. Kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na unataka kurudi kwa Yesu, songa hapa mbele na wewe. Usiache vitu kwenye kiti, chukua njoo navyo. Labda kama huyo mtu unayemwachia mnaenda sehemu moja. Njoo kwa Yesu wakati wenzetu wanaimba, alafu wakisha fika hawa tutaangalia nafasi iliyobaki, alafu tutaomba kwa ajili ya Mungu kurudisha hali ya uchumi wako naweze kukuandaa. Karaba, karibu waimbaji.
Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga
Njoo kwa Yesu. Hale.
pale, nisamehe
Kama una mtoto mdogo au ni mtoto, kaa upande ule wa kulia au wa kushoto.
kiti chako,
Hapa hapa mbele, lakini kule nyuma upande ule na upande ule, ili kama utahitaji msaada uweze kupata msaada. Huko nyuma saa nyingine watu wanaanguka, wasije wakalalia mtoto wako.
Bwana,
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
magoti, goti napiga pa
Hale.
Bwana Yesu nisamehe, ninaita Yesu,
Yesu,
o Yesu, Bwana naomba
Yesu, nisikie
unapozuru
unapozuru wengi ine
nami Bwana
usinipite.
ninaita Yesu,
Yes,
wewe Yesu,
yes,
Bwana naomba
nisikie.
unisikie
Na kundi lingine ambalo nalihitaji hapa kabla sijaita watu wengine. Kama hali ya uchumi wako imekosa utulivu kiasi ambacho na imani yako ndani ya Yesu ni kama vile haiko, ni kama vile haiko. Upo, unaenda kanisani, utafanya vitu mbalimbali, lakini unajua maumivu uliyopata, uhusiano wako umepata shida na Mungu kwa sababu ya kupita mahali pagumu kiuchumi. Yesu alichukua umaskini wetu ili tuwe matajiri ndani yake. Utajiri hauanzi na vitu, unaanza na mahusiano yako na Mungu katika Kristo Yesu. Ukitembea katika maelekezo yake na katika neno lake, uwe na uhakika atakupeleka hatua kwa hatua.
Hallelujah. Kiri kwa kinywa chako, sina wa kutegemea Bwana
Sina wa kutegemea
ila wewe Bwana.
ila wewe tu.
Oh, uso wako Bwana,
Uso wako uwe
Bwana nakuabudu, nakuabudu.
kwangu, na
Unaweza paza sauti tena, sina wa kutegemea
sina wa kutegemea
ila wewe Bwana, wewe Bwana, uso wako Bwana, uso wako uwe kwangu leo, nakuabudu, nakuabudu.
ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu,
Tunainua na mikono yetu, tunaita Yesu,
Yesu, ninaita Yesu,
wewe Yesu, naomba uni Bwana, unapozuru wengine,
unapozuru wengine,
ine nami Bwana.
usinipite. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Tunafanya hii sala kwa pamoja. Hata wewe unanifuatilia mahali popote pale unaponifuatilia. Katika maombi hakuna umbali, katika imani tunapoomba hakuna umbali. Mungu aliye pamoja nasi hapa yuko pamoja na wewe mahali popote pale, hata kama ni nchi nyingine unatufuatilia. Anavyotuhudumia hapa atakuhudumia na wewe. Amini tu, amini tu, amini tu. Tutafanya hii sala na kule mwishoni nitakwambia endelea kuomba, na nitaombea na wenye shida mbalimbali na uchumi wako na matatizo mengine kabla sijaachilia baraka za Bwana kwa ajili yako. Hebu fuata maneno haya. Sema, Ee Mungu Baba, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, naomba unipokee, naomba unipokee katika damu ya Yesu, naomba unipokee, naomba unisikie. Nimekuja kwako, nimerudi kwako, naomba unisikie. Ninatubu kwako katika jambo lolote ambalo nimelifanya halikupendezi, naomba unisamehe, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Naomba unisamehe kwa imani yangu kuyumba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa, ingia ndani yangu, Ingia kwa upya, uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe Bwana kwangu, niwe kiumbe kipya, unihuishe kwa upya katika jina la Yesu. Nitembee katika majira yako, katika nyakati zako, upate kunisaidia katika maisha haya na katika majira haya na yanayokuja. E Bwana Yesu, naiweka leo mikononi mwako, naiweka kesho mikononi mwako, najiweka siku zote mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mwokozi kwangu, uwe kiongozi kwangu, uwe Bwana kwangu, katika jina la Yesu. Unitegemeze, uwe mdhamini wangu katika agano lako, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninakataa, nami ninafuta kila viapo, kila maagano, kila maagano, kila mapatano kati ya moyo wangu na miungu mingine. Ninafuta, ninatangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami ninatangaza hayana mamlaka tena. Ninaondoa jina langu kwenye vitabu vyao katika jina la Yesu, katika sadaka zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nimekuja kwako katika agano lako, weka jina langu katika jina lako, katika jina la Yesu, na katika kitabu chako, kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Ninakabidhi kwako moyo wangu, usaidie pia katika uchumi ulioko sasa na baadaye na yanayokuja. Ninakukaribisha upate kuniandaa. Safiri pamoja na mimi, tembea pamoja na mimi, fikiri pamoja na mimi, katika jina la Yesu. Unisaidie uchumi wangu upate kutengemaa, uweze kukua katika jina la Yesu, upate kustawi katika jina la Yesu, kwa utukufu wako na kwa ajili ya msaada kwangu na kwa wengine pia, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ndio unajua biashara ulio nayo, unajua shughuli unayofanya, unajua kazi ulio nayo, unajua inawezekana huna kitu chochote cha kufanya, lakini hakuna Mungu, hakuna aliyemleta mtu duniani hana kitu cha kufanya. Maana yake unaweza ukarudi kwa Bwana kwamba Bwana, nimekuja kwako, ninaomba kile ambacho nyakati zako unapozitizama ndani yangu, unapozitizama ndani yangu, unapozitizama ndani yangu, nyakati zako, nyakati zako, nyakati hizi ulinipangia kitu gani? Ninaomba fufua kazi yako katikati ya miaka. Kumbuka darasa tuliyopitia, afufue kazi yake katika miaka hii. Kile ambacho alikusudia kwa ajili yako kikusaidie kupata kipato, aweze kukufungulia macho, akukutanishe nacho, akuandae, akupe maarifa, akupe msaada wote.